We si mgonjwa, we ni mzima, familia yako watu wako sawa. Amekupa chakula, amekupa kazi, amekupa a roof over your head.
Ndio. When corona ilitugonga in last year officially, a friend of mine, baba yake alipatikana na corona.
Yes. Naam. Yes.
Corona ikamgonga, a good one, akapelekwa hospitali inaitwa MPSA.
Naam.
Kupelekwa MPSA, akakaa kwa not IC, I think it's ICU, mahali unawekwa oxygen.
Yes.
Akakaa hapo for 2 months, 1.5 months, 2 months.
Naam.
Alipokuwa anatolewa kurudishwa kwa wodi ya kawaida, bili yao ilikuwa mita 2 na yeah, so this guy came to us, yeah.
Yes. 2 million Kenya shillings plus.
Tayari kumbuka corona ilikuwa haiko kwa haitibiwi na insurance, yeah.
Kadi. Yes.
So he came to us tusaidiane vile tunaweza kama marafiki, tuko kwa machama chama. And then what he said ndio ilinifurahisha. Akasema jamani, yani hajawahi kufikiria Mungu namna hiyo.
Yes.
Baba yake hachajiwi madawa, hachajiwi nini, anachajiwa oxygen ya miezi 2 imefika milioni 2 na akasema Mwenyezi Mungu angekuwa anatuchaji jamani, nani wangekuwa hapa Kenya kwa kupumua tu here
Yes. Kwa kupumua, kwa kutupatia pumzi. Yes.
for free? How many would be here in this country kama si Kenyatta's family, Moi's family, Odinga's family, the Kirubis, unaona mpaka tunazitaja pamoja juu ni few families,
Odinga, Chris Kirubi. Yes, wale ambao wangekuwa na uwezo wa kununua hiyo oxygen and to some point Otoyo wange run out of money.
kwa sababu for real kama kila siku inalipiwa.
Yes.
So when we thank God, it's also part of prayer, siyo juujuu, ni maombi.
Yeah. Nice. Nice.
You're listening to the number one show in the afternoon.
Thank you, darling. Good job.
Sipigwe sasa, inyanywe sasa, ilambwe sasa.
Wacha ichapwe.